Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha asubuhi cha Star TV. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa uzima na siku nyingine tena ametuamsha salama tayari kwa kuanza siku ya leo. Nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye upo kwenye kipindi hiki ukitutazama. Jina langu ni Askofu David Mabushi wa kanisa la IEAGT hapa Shinyanga mjini. Napenda kukukaribisha kwenye kipindi hiki cha Tumsifu Mungu asubuhi ya leo. Tunalo neno ambalo tutapenda kushiriki kwa pamoja, naamini itakuwa la baraka tunapoianza siku ya leo. Ninakuombea Mungu akubariki katika usikivu wako. Nitamshukuru Mungu alafu tuende kujifunza kile chakula ambacho Mungu ametupa cha kushiriki siku ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa asubuhi nyingine ya leo ambayo umetuamsha salama na tupo kwa ajili ya kukutukuza wewe. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha asubuhi cha Tumsifu Mungu ambacho Mungu umetupa ili tuweze tuwafikie watu wengi. Naomba umbariki mtazamaji huyu na wote watakaopata nafasi ya kushiriki, Bwana ukawabariki. Asante napoanza somo hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokaribisha tena, naomba nikukaribishe tunapoanza kipindi hiki kizuri. Na siku ya leo tunataka tujifunze juu ya thamani ya Yesu Kristo, thamani ya Kristo. Ndilo jambo tunalojifunza asubuhi ya leo katika kipindi cha Tumsifu Mungu. Tunapomsifu Mungu ni vizuri pia tukajua thamani ya huyo tunayemsifu na kumtukuza. Watu wengi wanaweza wakamfuata mtu wasijue uthamani wa yule wanaomfuata. Kwa hiyo tunaweza tukawa wafuasi lakini tusijue thamani ya yule tunayemfuata. Na hiyo inaweza ikatukosesha kupata baraka katika maisha yetu. Lakini naamini ukimfuata mtu na ukajua uthamani wake itakuletea baraka kwenye maisha yako. Naomba nikusomee neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza. Neno linasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo alisema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo alikuwa ni mfuasi wa Kristo. Paulo alielewa thamani ya Kristo. Katika maneno haya tutakayoangalia asubuhi ya leo, tunaweza tukaona uthamani mkubwa. Paulo alipowashauri watu wamfuate yeye kama yeye anavyomfuata Kristo, ni kwa sababu alijua thamani ile watakayoipata katika Kristo. Na ndiyo maana akasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Alikuwa kielelezo na alitaka na wengine zile baraka ambazo wameziona katika Kristo na wao pia wazione. Tunaona uthamani aliyokuwa ameuona Paulo kwa Kristo tunaposoma Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 8. Tunaposoma Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tunaona Paulo anasema aliyahesabu mambo mengine yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo. Kwa hiyo kuna mambo mazuri aliyokuwa ameyaona. Alipomfuata Kristo hakumfuata kwa hasara. Leo tunajifunza ya kwamba unaweza ukamfuata mtu lakini ukamfuata hujui uthamani wake. Na hii ndio inawaletea watu wengi shida, hata kwa Yesu anapomfuata Yesu na baada ya muda wanamwacha kwa sababu hawajui thamani yake. Naomba utambue Kristo ndani yake kuna thamani kubwa mno sisi tuliomfuata Kristo. Ndio maana Paulo anasema nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi uliomo ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo kuna uzuri mkubwa sana wa kipekee. Ndugu yangu mtazamaji, tunapokuwa tumemwamini Yesu, tumemfuata Yesu, usione tu kama ni kitu kidogo, ni kwa sababu tumejua thamani kubwa iliyomo ndani yake. Na anasema nikihesabu mambo yote kuwa kama mavi. Kuwa kama mavi. Hicho ni kitu kichafu, lakini mambo yale anayahesabu yote yaliyokuwa faida kwake sasa sio faida kwake, ni kama uchafu tu. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna faida kubwa, na ni vizuri mtu unayemfuata ujue atakupa nini, unapata nini. Tunapomfuata Yesu ni kwa ajili ya yale mema ambayo tunayaona ndani yake Yesu. Tunaona hata mtu mmoja aliyemfuata Yesu alikuwa anaitwa Petro. Petro alipokuwa amemfuata Yesu, baadaye hakutaka kumfuata Yesu kwa hasara, hakutaka kumfuata Yesu bila kujua atapata nini. Kwa hiyo akataka ajue atapata nini, na siku moja akamuuliza Bwana Yesu ya kwamba sisi tuliokufuata tutapata nini? Leo kwa nini watu labda ni rahisi sana kujiondoa kwa Yesu au kutokumwamini Yesu? Watu wengi hawajamwamini Yesu kwa sababu hawajui tupata nini sisi tulio ndani ya Yesu. Kuna faida gani iliyo ndani ya Yesu? Nataka nikwambie mtazamaji, ndani ya Yesu kuna baraka nyingi kama tutakavyokwenda kuona hapa. Kwa hiyo ukimfuata mtu na usijue ya kwamba ana thamani gani, unaweza ukaishi maisha ya shida, unaweza ukaishi katika dunia hii kwa tabu, wakati kumbe majibu yako yapo, wakati kumbe msaada wako upo, wakati kumbe wokovu wako upo, lakini kwa sababu hujajua siri hiyo ukaendelea kuishi kwenye shida. Wako wengi leo wanaishi katika magonjwa, wako wengi leo wanaishi katika dhambi, wako wengi leo wamekata tamaa, wako wengi leo wamesumbuka, hawajui la kufanya. Ni kwa sababu hawajajua thamani ya huyu tuliye ambaye Mungu alimleta kwetu. Kwa hiyo Petro alipomfuata Yesu akataka kujua ya kwamba tumekufuata, ili kwamba anapomfuata ajue kuna thamani gani. Ndio maana kama nilivyoanza na neno la mwanzo, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa kwanza, Paulo anawaambia watu mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Ni kwa sababu alikuwa ameona thamani ya Yesu na alikuwa na mambo mengi. Paulo alikuwa msomi, Paulo alikuwa na utajiri mkubwa, Paulo alikuwa na maisha mazuri, lakini yale maisha yote baada ya kumpata Yesu hayakulingana na uzuri uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio akasema mengine yote aliyoona kuwa hasara. Sio vibaya kuwa na mali, sio vibaya kuwa na elimu, lakini katika hiyo Yesu Kristo ana nafasi katika maisha yako, kwa sababu huyo ndio msingi wa mambo yote. Unaweza ukawa na hivyo vitu vingine, lakini bila Kristo vinakuwa ni bure. Ndio maana anasema nalihesabu kama mavi kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Kwa hiyo kumjua Yesu Kristo kuna baraka nyingi. Kwa hiyo Petro naye akataka ajue. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Mathayo sura ya 19 tutasoma hapo, mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha asubuhi ya leo cha Tumsifu Mungu. Kweli tunao sababu ya kumsifu Mungu. Tunapoona Mathayo 19:27, Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro hakutaka kumfuata Yesu kwa hasara. Alitaka amfuate Yesu kwa kujua atapata nini. Kwa sababu ukimfuata mtu ambaye haujui anakufaa vipi, ana faida gani kwako, inaweza ikaleta hasara. Lakini ukiwa na uhakika na mtu, ukiwa unajua thamani ya yule unayemfuata, ana uwezo gani, anaweza kukusaidia kwa kiasi gani, hakika nakwambia huwezi kutaka kumwacha, huwezi kutamani kutaka kumwacha kabisa, kwa sababu unajua kwake ndipo kuna uzima, kwake ndipo kuna ushindi. Na kama nilivyosema, saa nyingine watu wanafikiri kumwacha ni kwa sababu hawajajua uthamani, lakini mtu ukijua uthamani wake huwezi kumwacha. Ndugu yangu, tunapojua uthamani wa Yesu Kristo hatuwezi kufikiri kumwacha. Kwa mfano, tunasoma habari za mtu mmoja kutoka kitabu cha Ruthi. Kutoka kitabu cha Ruthi tunakutana na habari za huyu Ruthi. Huyu Ruthi alikuwa ni mkwe wa Naomi, na alipokuwa amekuwa mkwe wa Naomi, ameolewa na kijana wa Naomi. Yule kijana baadaye alikufa, na alipokuwa amekufa, mama yule akasema, mimi sasa sina cha kufanya juu yako, Naomba nikuruhusu urudi kwa watu wa kwenu, urudi kwa watu wa kwenu, maana mimi sina uwezo tena wa kukupatia tena mume. Lakini huyu Ruthi hakutaka kumwacha huyu Naomi, kwa sababu alikuwa ameshagundua thamani ya huyu mama aliyekuwa anamcha Mungu. Alikuwa amejifunza mambo mengi kwa huyu mama. Kwa hiyo tunajifunza maneno ya nguvu ambayo Ruthi anayasema. Tunasoma Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, naye Ruthi akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo hapo nitazikwa. Bwana nitendee hivyo na kuzidi, ila kwa kufa tu kutatutenga wewe nami. Tunaona maneno ambayo Ruthi anaongea kwa mama mkwe wake Naomi, wakati Naomi amemsihi ya kwamba sasa anaweza akarudi kwa watu wa kwao, maana kijana wake alikuwa amefariki. Kwa hiyo akamwambia hamna sababu ya kukaa na mimi. Lakini Ruthi anasema, mama, usinisihi nikuache, usinisihi nikuache. Kwa nini? Alikuwa ameona thamani kubwa kwa huyu mama. Akasema, maana wewe uendako nitakwenda, kule utakakokuwa nitakuwa huko, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nami nitakufa, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi. Unaweza kuona kwa nini huyu mtu anasema hivyo. Alikuwa amegundua thamani. Ukijua thamani ya Kristo, huwezi kutamani kumwacha, huwezi kutamani kuwa mbali na yeye. Kwa hiyo tunapojifunza kujua thamani ya Kristo, inatufanya tuwe karibu zaidi na yeye, kwa sababu tunajua ndiye aliye na majibu ya maisha yetu, ndiye aliye na majibu ya mambo yetu yote, ndiye anayeweza kutusaidia, ndiye anayetupa uzima. Ndugu yangu, ninakukaribisha kwa Kristo. Wewe ambaye hujamwamini Kristo, nataka nikupe mwaliko wa kuja kwa Yesu Kristo aliye na baraka, aliye na siri kubwa ya maisha yetu. Na wewe uliyemo ndani ya Yesu Kristo, nataka nikukumbushe tena kujua uthamani wake. Tunajifunza vitu hivi katika mafundisho na engo mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kwanza, engo ya kwanza, Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, kwa sababu alikuwa ameona thamani ya Kristo, kwa sababu alikuwa amejua, na ndiyo maana akawashauri na wengine wamfuate kama anavyomfuata Kristo, kwa sababu alikuwa ameona baraka na faida kubwa. Lakini pia tumeona Petro alipomfuata Yesu, hakutaka kumfuata tu kwa sala, alitaka ajue huyu anayemfuata ana nini, huyu aliyemfuata ana msaada gani. Ndipo akasema tutapata nini? Tumeacha ndugu zetu, tumeacha shughuli zetu, tumekufuata, tutapata nini? Unaona? Kwa hiyo tukijua kile tunachokipata, tutapata nguvu na sababu ya kumfuata. Ndipo Yesu alipomjibu Petro akamwambia, hakika aliyeacha nyumba zake, aliyeacha ndugu zake, aliyeacha mashamba yake, atapata mara 100 katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hii ilikuwa ni faida kubwa ambayo Petro aliiona, ambayo ingemfanya Petro aendelee kutembea naye. Shida yetu wakati mwingine tunaweza tukamfuata mtu na hatujui kuna thamani gani. Katika kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa kwanza sura Wafalme, tuone kitabu Wafalme wa pili sura ya 4. Wafalme wa pili sura ya 4 tunaona habari ya mwanamke mmoja na mme wake. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Tunaona kuna mtumishi mmoja alitembea na Elisha, mtumishi wa Mungu aliyetembea na Elisha. Bahati mbaya huyu mtumishi wa Mungu, ninafikiri alipotembea na Elisha hakuwa amejua uthamani wa Elisha, na hiyo ikamfanya aishi maisha ya madeni, akaishi maisha ya madeni, na hata alipokufa akawa ameachia nyumba yake madeni. Na siku moja yule aliyekuwa anamdai akaja akataka alipwe deni lake, na kwa sababu hakukuwa na kitu pale, akataka awachukue wale watoto wawe watumwa. Unaona, mtu huyu alikuwa amemfuata Elisha, Lakini hakuwa amejua uthamani wa kumfuata Elisha. Kwa hiyo alimfuata na akabaki kuwa na madeni. Ndivyo ilivyo wakati mwingine hata sisi wa Kristo tunaweza tukamfuata Kristo tusijue uthamani wake, na tukamfuata tukaishi maisha ya shida, maisha ya tabu na nini, lakini kumbe tungemjua tuliyemfuata na nini, ingetusaidia kutoka katika tabu hiyo. Tunaona huyu mwanamke, yeye mke wa huyo mtumishi huyo, bila shaka alijua uthamani wa Elisha. Ndio alipokuwa amekuja mtu aliyekuwa anamdai, huyu mama akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha kwa sababu alijua anaweza kumsaidia. Tunasoma ya kwamba huyu mama akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia, unajua mme wangu alikuwa anamcha Mungu na anamtumikia Mungu, na sasa yule anayemuia amekuja kuwachukua watoto. Elisha akamwambia, nenda ukatake vyombo nyumbani kwako, kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, usitake vichache, kisha uingie ndani yake ukajifungie mlango wewe na wanao, ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vitakavyojaa uviuze. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa alipokwisha kujaza vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tunaona huyu mama bila shaka yeye alijua thamani ya huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Ndiyo maana yule mtu aliyekuwa anamuia alipokuwa amekuja akitaka kuwachukua watoto wake wakawe watumwa, akaona inawezekanaje na mtumishi wa Mungu Elisha yupo? Haiwezekani. Akamwendea mtumishi wa Mungu na kumwambia juu ya tatizo lake, na alimwendea kwa sababu alijua Elisha atakuwa na majibu yake. Yaani ukimfuata mtu unajua thamani yake, atakusaidia wapi, inaleta raha, inaleta furaha, inaleta matumaini. Kwa hiyo akamwendea, na ndipo Elisha akamwambia, una nini nyumbani? Mama yule akasema, sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Basi mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, nenda ukatake vyombo vingi kwa majirani zako, usitake vichache. Kisha uvichukue vile vyombo, ujifungie wewe na wanao, uvimiminie mafuta vile vyombo. Yule mwanamke akafanya hivyo, akarudi nyumbani kwake, maana ametoka kwa mtumishi wa Mungu, amepata maelekezo kwa mtumishi wa Mungu, akaenda nyumbani kwake, akavichukua vile vyombo, akaenda akazima vyombo kwa majirani kadri alivyoweza, na baada ya hapo akajifungia ndani yeye na wanawe, akaanza kuviminia vile vyombo mafuta, vikajaa vile vyombo. Mungu akatenda muujiza kwake, vikajaa vile vyombo mafuta. Vilipokwisha kujaa, akamwendea mtumishi wa Mungu, akamwambia ya kwamba tayari nimefanya hivyo. Elisha akamwambia, nenda ukauze yale mafuta na yatakayobaki utumie wewe pamoja na wanao. Tunachojifunza ni kwamba huyu mama alijua thamani ya huyu aliyemfuata. Alijua thamani kwamba anaweza kumsaidia. Kwa hiyo usipojua thamani ya huyu unayemfuata, unaweza ukaishi na madeni. Mfano, mume wake aliishi katika hali ya madeni, katika hali ya umaskini mkubwa, wakati kumbe yule aliyemfuata alikuwa na uwezo kumsaidia juu ya yale madeni. Na kama mme wa huyu mama angekuwa anajua hayo, asingeingia katika madeni na kuweka hatari, kuhatarisha maisha ya watoto wake. Lakini hakujua. Alitembea na Elisha, hakujua. Ndivyo ambavyo watu wengi tunatembea na watumishi wa Mungu, hatujui thamani yao. Ndivyo watu wengi tunatembea tumemwamini Yesu, hatujui thamani yetu, thamani yake, na matokeo yake tunaishi maisha ya umaskini, tunaishi maisha ya magonjwa, tunaishi maisha ya shida. Nataka nikwambie mtazamaji, Yesu tuliye naye, yeye ni jibu, yeye ni msaada, anaweza kutusaidia, anaweza kuwa msaada katika maisha yetu, anaweza kuwa baraka. Hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kuogopa labda ni magonjwa. Yeye Yesu ni mponyaji. Yeye Yesu alifanyika maskini, kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri. Hauna sababu ya kuendelea kuishi katika uchumi mgumu. Hauna sababu ya kuendelea katika maisha magumu. Hauna sababu ya kukata tamaa.
Yupo Yesu Kristo, Mungu alimtoa kwa ajili yetu. Ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka utajiri wote. Ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka thamani kubwa. Ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka uzima. Ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka furaha. Ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka mahitaji yote ambayo tungehitaji. Tunapokuwa tumejua thamani yake na tukamtembea naye na tukamfuata yeye, yeye ndiye jibu la shida zote tulizonazo. Ndugu yangu, hauna haja ya kukata tamaa. Jibu ni kumkimbilia Yesu. Inawezekana hapo ulipo ni mgonjwa, na kama ni mgonjwa bado yupo ambaye Mungu alimleta kwa ajili yetu. Inawezekana tu namsema Yesu tu kwa kinywa tu, lakini hujamwamini. Hebu siku ya leo weka imani kwa Yesu. Huyu mama aliweka imani kwa mtumishi wa Mungu, akamwendea, maana aliamini huyo mtumishi wa Mungu anaweza kumsaidia shida yake. Hakika yeye anaweza kuwaokoa wote wamwendeayo kwa wokovu, kwa sababu hakuna jina jingine waliopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu kuna msaada. Ndani ya jina la Yesu kuna ukombozi. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Ndani ya jina la Yesu kuna baraka. Hili ni jina la thamani. Hii ni jina lenye nguvu. Hii ni jina lenye uwezo. Maana hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Katika Amka na Mungu ya asubuhi ya leo, napenda kukualika kufanya maamuzi ya kumtegemea Yesu. Napenda kukualika ufanye maamuzi ya kujiuliza, huyu je, nayemfuata nimejua thamani yake? Je, anaweza kushughulika na matatizo yangu? Hakika Yesu anaweza. Yesu si kama mwanadamu. Yesu sio kama mtu kwamba atashindwa. Atakusaidia katika mzigo wote ulionao. Nataka nishiriki na wewe asubuhi ya leo kwa maombi haya ya Yesu kukusaidia juu ya mahitaji yako, kwa wewe kujua ya kwamba kumbe ninahangaika, lakini majibu ninayo. Huyu mama akaona kumbe ninahangaika, kwa nini nihangaike? Na mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anatumika na mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa nini nihangaike? Huyu Elisha atanisaidia. Kwa hiyo akaenda kwa Elisha. Alipomweleza shida zake Elisha, Elisha akamsaidia. Ndivyo leo ukimwendea Yesu, ukamweleza shida zako, Yesu ni zaidi ya Elisha. Yesu atakusaidia. Yesu atakuokoa. Yesu atakusaidia, atakuondoa katika madeni yote. Yesu atakusaidia, atakuondoa katika magonjwa yote. Karibu muamini Yesu. Napenda kushiriki na wewe kwa kumwomba Mungu katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Tumsifu Mungu. Kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa ni kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu. Kuna baraka tele katika jina la Yesu Kristo, katika kumwamini Yesu Kristo. Basi nikushukuru mtazamaji wangu mpendwa kwa kunisikiliza. Nataka nikabidhi shida zote ulizonazo, tumwambie yeye anaweza. Ninasema hivyo kwa sababu nina ujasiri, kwa sababu ninajua anaweza, hajawahi kushindwa. Na tukiweka imani yetu kwake, tunapokuwa tumemwamini Mungu asubuhi hii, kuna muujiza wa Mungu utaonekana kwako na wepesi wa maisha yako. Hata kama ulikuwa umelemewa na mzigo, hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, Mungu akuinue, Mungu akusaidie. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Ibrahimu yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi leo. Basi naomba niombe pamoja na wewe hapo ulipo, na Mungu akusaidie. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, Baba, nakushukuru sana kwa mtazamaji wetu ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Inawezekana mara nyingi katika maisha haya tunaishi na hatujajua thamani na msaada ulio katika Yesu Kristo. Lakini Bwana, kwa kipindi hiki kichache tunaweza tukaona uthamani tunaopata katika Yesu Kristo. Petro alitaka kujua atapata nini kwa kukufuata wewe. Nawe Bwana ulimhakikishia kwamba katika dunia hii atapata mara 100 na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Msikilizaji wangu ambaye mtazamaji wangu ambaye amekuweko mahali hapa, Baba, ninaamini unaweza ukamsaidia juu ya haja yake. Inawezekana kuna maombi anayo, kuna ugumu ambao amekuwa akiupitia, lakini kwa kumfunua Yesu kwake na yeye atakapoweka moyo wake kwako Bwana Yesu, naamini hautamwacha, naamini utamsaidia. Ndipo ninaamuru kila magonjwa na mateso yote aliyofanya moyo wake uiname kwa jina hili tuliopewa, jina la wokovu, maana hakuna jina jingine tuliopewa isipokuwa jina la Yesu, liwe msaada wake, liwe ukombozi kwake. Baba, nakushukuru, utambariki na kumsaidia mtazamaji wetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ndugu mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki cha Tumsifu Mungu asubuhi ya leo. Ninapenda kuendelea kukukaribisha sana kuendelea kutazama vipindi vyetu vizuri ambavyo tumeandaliwa tena katika siku ya leo katika uzima ambao Mungu ametupa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God Shinyanga. Ninapenda kukukaribisha ibadani asubuhi ya leo, wewe ambaye unaweza ukafika mahali hapa tunaabudu. Tuko mtaa wa Majengo, mtaa wa Jom, karibu na shule ya msingi Jom, mkaba na shule ya msingi Jom. Ukifika hapo kwa huduma za maombezi, ushauri na huduma zingine tutakusaidia. Karibu sana na asante kutazama kipindi chetu. Mungu akubariki na kutakia uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen.